Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao ili uweze kujipatia elimu bora kabisa. Na bila kupoteza wakati, tunazo rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni SAMIA apangua hoja Royal Tour safari za nje, asema nchi inapata zaidi ya bilioni 7, ataja faida safari zake nje, ajivunia kasi ya ukuaji uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika waagizaji wafafanua sababu ya kupanda bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika mjadala polisi Panya Road watarajiwa bungeni leo, habari katika ukurasa wa 17. Wavuvi wadakwa na mayai ya mamba meno ya kiboko, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika walioacha shule waendelea na masomo, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika bunge kutoa maoni mitaala sera elimu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatenga bilioni 500 kuimarisha umeme, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo likiandika bilioni 6 zatengwa kuongeza ubunifu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni SAMIA atetea safari za nje, asema lengo ni wawekezaji waje na fedha zijae mifukoni, aeleza kuhusu katiba mpya na waliotajwa na CAG. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Shivji wasomi waoga kukosoa, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili ikisema mimi ni msomi na akili, sitaki kusema nipo tofauti na wengine. Zamani wasomi walikuwa wanakosoa na kushauri. Zamani tuliandika, tulikuwa na midahalo, tunazungumza, lakini sasa hivi hatusikii. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bei ya petroli diesel yaongeza kasi ya kupaa kwa bidhaa, wasomi wadau wa usafiri waeleza hatua ya kuchukua kupunguza makali, bei mpya yaanza kung'ata bodaboda bajaji wajiongeza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika bajeti ya Masauni na maswali polisi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu wanaume kupigwa na wake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vyama kupeleka katiba tume huru kwenye kikosi kazi, habari ni katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili linalo jarida la uchumi ndani ya gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, kilio bei ya mafuta cha tawala kila kona. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4. Mwigulu awaahidi ushirikiano na mazingira bora wa wawekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Msako wa wadaiwa wa mikopo kuanza. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika Waziri Mabula awapa mtihani viongozi Moshi, habari katika ukurasa wa 5. Taasisi zatakiwa kuboresha utendaji kazi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele limeandika waajiri waaswa kuchangamkia fursa ya punguzo la michango, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SAMIA urais hauzoeleki, ataja mipango uendelezaji gesi, umeme.
Mambo aliyoyakabili yatoa dukuduku wanaosema anaupiga mwingi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika IGP Sirro Panya Road wamenivunjia heshima, habari katika ukurasa wa 3. Wachumi watoa angalizo kupanda bei ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika usahihi kuhusu bei gesi kupikia katika masoko, habari katika ukurasa wa pili. Mula aongeza mkataba Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo limeandika Pablo awashukia mabeki Simba, habari katika ukurasa wa 24. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Rais Samia atangaza neema kubwa, asema umeme kukatika kuwa historia nchini, kituo kikubwa cha kisasa kujengwa, bilioni 500 kutengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika IGP Sirro awatumia salamu Panyarodi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Stergomena asema mipaka iko salama, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mkoa kinara matumizi mitishamba watajwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Mchemba awahakikishia wawekezaji mazingira bora, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Sri Lanka kutengeneza boti za uvuvi Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kifusi cha ua watoto mama yao anusurika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Na Uhuru pia limeandika vituo vya afya vyapigwa rungu. Pata nakala yako gazeti Uhuru liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu, ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia asikia kilio cha Watanzania, ahidi kuondoa kodi ya mafuta ya kula bajeti ijayo, ajivunia maisha ya Tanzania kulinganisha na nchi za Afrika Mashariki na Kusini, agusia mchakato wa katiba mpya na kazi inayoendelea. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tanzania Leo limeandika mishahara mipya watumishi ni Julai Jenista, habari katika ukurasa wa pili. C da atangaza kiama wanaonunua mali za wizi, habari katika ukurasa wa 7. Wawekezaji kutoka Uingereza, Norway wamiminika nchini, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika ukweli kuhusu kupanda bei ya mafuta, wadau wafunguka, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti la lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Royal Tour yaanza kulipa. Rais Samia asema kurusha tu vipande vidogo vidogo vya filamu hiyo Tanzania imeshapokea mambo mengi yaliyoingiza mabilioni ya shilingi. Timu ya wataalamu wa filamu kutoka Marekani yatua Dar es Salaam na kuanza kutoa semina kwa wadau wa filamu nchini. Msitu wa Ngorongoro ulioonekana kwenye filamu hiyo wavutia mradi mkubwa wa kupunguza hewa ukaa ambao Tanzania itakuwa inalipwa mabilioni ya shilingi kwa kutunza misitu. Asema ameipeleka Tanzania na kuifungua ili dunia ione uzuri wake na fursa uwekezaji, na kuwataka Watanzania kuanza kuandaa mazingira ya kupokea. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika wanaotajwa ripoti ya CAG wanachukuliwa hatua, Samia, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yajipanga kurejesha mawasiliano ya barabara Songwe, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuyageukie magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kwani bado ngapi Yanga yatangulia CAF Ruvu wa komaa, matokeo yakiwa ni 0-0 mchezo kati ya Ruvu Shooting na Yanga uliochezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Lakini pia gazeti hili limeandika takwimu za mchezo huo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Pablo acharuka mtaja chama BM3 asema bado wamo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utakaopigwa Jumapili Mei 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam saa 1 kamili usiku. Azam yampa jeuri Mkenya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fei Toto hata kwa Gaga angecheza, habari ni katika ukurasa wa 3. Huko Chelsea ni so, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo ni Mbeya Kwanza versus Tanzania Prisons saa 8 mchana uwanja wa Majimaji. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni anakuja Yanga, ni winga kutoka Ulaya, pendekezo la kocha Nabi, asema anamtaka haraka sana, ndiye mrithi wa Chico Ushindi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Ruvu yaituliza Yanga, ni sare ya 0-0 katika mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini pia gazeti hili limeandika baada ya Urando Waarabu nao wamfuata Inonga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Mghana ajipeleka Simba, asisitiza ataibeba kimataifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Kichuya anarudi Simba, undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huko gazeti Sport Extra likiandika ratiba hapa ni AC Roma versus Leicester City ni leo Alhamisi saa 4 kamili usiku. Liverpool versus Tottenham ni Jumamosi saa 3 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo kupitia hapa Toka Zamani TV.